Bwana.
Subscribe, share, like na comment, tutakuwa umetisha sana. Kama ndio raundi ya kwanza bana, ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana na sisi. Mimi wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya. Waoni wa Korea wananitaga John Uni, wajanja wa China wananitaga Sunshine kutoka Zen Family. Niko na director M kwa mitambo ya kamera. Hii hapa ni gospel fulani amazing hapa nyumbani kwetu inaitwa Uamsho Kwaya. Watakuwa na uzinduzi ambao utafanywa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2025. Unakaribishwa. Unafelia wapi kupata kadi ya mwaliko? Kutoka FMCT section Bethsaida sekta ya 5. Unakaribishwa tarehe 26 kitaumana bana. Kama unavyoona bana, hayo hapo ni maandalizi kwa sababu ya uzinduzi wa kwaya yetu ambao utakwenda kupigwa tarehe 26 mwezi wa 4. Unakaribishwa. Tutakuwepo Sadi TV, pia atakuwepo Gatuso Anyanga, vile vile atakuwepo Echiba Samaki pamoja na Mama Zuu. Cheki alivyoshine kwa sababu ya uzinduzi wa tarehe 26 bana. Usikose na usituchoke, zidi kukaa nasi kwa sababu naamini tutapata mengi sana ya kufurahisha, mengi sana ya ambayo atakufanya uenjoy pamoja na media yako janja ambayo ni Sadi TV. E bana, hapa ni vibe juu ya vibe. Kama unavyoona wanakuwa wanapigishwa tizi ya kufa mtu. I say kuna wachungaji kama vile nanili Mr. Gatuso Anyanga, jamaa za kupanic, pia niko na Mama Zuu. Okay bana, niingie moja kwa moja. Mambo vipi?
Salama.
Uko sawa?
Nashukuru Mungu nile sawa.
Salama kabisa.
Usalama huko.
Okay bana, Gatuso, hivi unajua kutumia gita vizuri?
Natumia na Allah. Najua kutumia hiyo vizuri.
Unajua kuitumia, nikikupatia nafasi ya kuipiga hapo utaipiga?
Ntipiga kwani Italia aje?
Okay bana, tarehe 26 waambie mashabiki kuna kitu gani?
Mimi sitaki hata kujua niseme nini kwa sababu ya tarehe 26, kwa sababu kutakuwa tukio zile kubwa kubwa, na mnajua mkiona hizi nyuso zetu Allah na umba lakini sio muntaro.
Okay. Mm. Okay.
Mkiona hizi nyuso nani katangote nyuso abed mkiona hizi nyuso zetu mjue tukio si kwamba eti ni ndogo.
Mama Zuu amesaidia hapo.
Sisi ni wazee wa matukio, tukio, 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 tukio. Mkienda huku kuya nenda kule wende kule sabu wende kuya huku utakia kuta zina ya. Kwa hiyo tutake kutaarifu watu kuwa siku ya tarehe 26 mwezi wa 4 tunawakaribisha nyote muje kujumuika netu hapa kanisani kwa mchungaji wangu mchungaji, na mimi pia mwinjilisti hapa nitakuwepo, kwa sababu siwezi nikafanya kitu na mimi nikose wepo nani kuwekwepo hapa.
Yeah. Okay bana, ongera sana. Unaambiwa tarehe 26 mtoto atumwe dukani, itakuwa ni mwezi wa 4 hapa sekta ya 5 FMCT. Ni kwa yako ambayo unaifahamu, tayari nimetaja hapo. Naamini ili uwe wa kwanza kupata matukio ya gospel yetu hii, na ili usikose kwenye uzinduzi wa gospel yetu, unaweza kupata mwaliko kupitia hao majamaa watahusika na kugawa mialiko. Atakuwepo Mr. Gatuso, atakuwepo mzee wa ubishi huyo Echiba Swagaman, pia atakuwepo Mama Zuu.
Echibata
E bana, mimi naruka kwanza kidogo niende nikabonge na Mama Zuu afu nakuja kumalizia na jamaa hapa, lakini sitaki mgombane, au sio watumishi.
nende ubonge naye tushebwe tuli
Mama Zuu, mambo vipi bana?
Abe, niko poa.
Uko sawa? Umepoa mbona?
Shikamoo.
Maraba, ujambo?
Sijambo.
Okay, waambie tarehe 26 kutakuwa kitu gani?
Eh?
Tarehe 26 kutakuwa kitu gani?
Tarehe 26, 26.
26 mwezi wa
Jamani mnatusumbua.
Wewe some.
Mtu acho bwelo hapo anashi.
Ngiri nobe anwa.
Ojima brand.
Unamwona yeye anahusisha sombe huyu.
Jamani sombe. Tariki
26.
26. Tutakuwepo pale. Utakuwa wapi kwanza?
Tutakuwa sekta ya 5.
Rudilia kwa swali yako nielewe vizuri.
Tarehe 26 itakuwa ni tarehe gani kwako? Au mtoto utakubali mtoto atumwe dukani?
Tariki 26 nitakuwepo hapo kwenye uzinduzi wa kanisa letu ili la Methodisti. Uhuru Kwaya. Uamusho hapana Uhuru Kwaya. Wewe ndio maana nilikuwa nasema basi kalola jina la kwaya.
Okay bana. Yes,
Ewe kondi longa na kalola bibyo.
ndo nikashindwa kuelewa sasa.
Jua hata bachungaji tabarusu etu.
Kumbe uko makini.
Niko makini. Tariki 26 Uamsho Kwaya. Tuna ujumbe kutoka katika utunzi
Okay bana.
wa makondi zetu. Tuna vitu vikubwa, tuna injili, tuna mibaraka. Tuna yani kuna information nyingi ambazo zimetumwa kama vile uokoaji waliopotea duniani, kuokoa na wale ambao wako, yani Tariki 26 tuwe tu mwezi wa ngapi? Si watatu. Ni motenda ono mtu akyobwelwa.
Mwezi wa 4, mwezi wa 4. Mwezi wa 4. Okay bana.
Kwa sema naragami ine
Wagaramike watakiwitenda belewe.
Okay, sawa. Waambie watazamaji wewe ndo Baba Zuu au vipi siku ya leo wajue kitu kimoja kwenye exclusive interview.
mimi ni babuzu.
Ba?
Babuzu fie wangu huyu.
Ah.
Huyu si ndio fie wangu. Nilimzala kile kipindi bakanizala. Jo nilimzala naye. Yaani mimi kuzaliwa tu pa nunge na mbota po.
Mtoto apate akishina ya mweko washimone baseki wakiwa batu.
Ndo okay, sawa, sio vibaya. Ndo
Masasi ndio ilituma sisi naye tunatengana na tuko huku ni kwa sababu ya masasi.
Tuko huku we.
Unacheza na risasi inuwanaka iye.
ukaona sio vibaya umlete kwenye gospel awe na imba imba. Amtumikie Mungu.
Tumtumikie Bwana kwa sababu tunamona matatizo ni mengi. Na unajua mkono mkupu tu aulamu.
Mtupo ape. Nitente ibe na ungibwa.
Mkono mtupu.
Haya bana, niwaache kidogo, naomba nikabonge na wanakwaya hapa afu tuingie kwa Mr. Echiba. Inakuaje?
Tashebwe kadi
Ko poa.
Uko sawa?
Yeah.
Sema na wanakuitaga nani?
Wananiita Happy.
Hey, unaishi wapi?
Naishi njia tatu hapa.
Waambie jina ya kwaya yako.
Jina la kwaya yangu Uamsho Kwaya.
Unaimba sauti ya ngapi?
Ya kwanza.
Jaribu. Mambo vipi dada?
Safi.
Uko sawa? Wanakuitaga nani?
Mi naitwa Mlebingia.
Unaishi wapi?
SM. S ya
Ah, sema
Unaanza kutuaibisha?
kwanza.
okay, jina la kwaya yako.
Uamsho.
Unaimba sauti ya ngapi?
Ya kwanza hiyo.
Jaribu.
Upendo wa Bwana umetumwa juu yetu. Baraka za Bwana zimetumwa juu.
omovwisha lolo
Haya bana, ni vituko vituko kidogo ili upate vibe, usiboeke, usikae na boring kwenye exclusive interview. Vibuka kidogo na majamaa hapa, waimbaji wakubwa sana. Okay? Ya, kabla sijamalizia kule, naomba nikabonge kwanza na Mr. Samaki afu nibonge na wanakwaya wengine. Inakuaje mzee baba?
Nenda panda rudi, nenda panda. Mbona wewe unanifuata?
Mambo vipi?
Sasa niko nafanya vyangu, wewe unanifuata fuata.
Naomba tuongee kidogo basi.
Ule motenda vini.
Mambo vipi?
Mimi wale walaika walikunsala.
Asalamu alaykum. Sasa kweli mchungaji, kweli na salamu za Kiislamu wapi?
Sasa wandochi chabyo. Wewe unamwona kinywa yangu inakuwa inagangia bila kufikiria.
Nilipima imani yako.
Anu atenda sisi na wazano tenda bibi.
Okay, nasikia kwamba wewe ndio Papa Kondi wa kwaya.
Mimi ni mchungaji. Unaiwa saa moja mizafu tukwe tunaweka pembeni. Mimi ni mchungaji. Sasa kwa sababu la indendende hao upika hube.
Toshebwe kadi.
Lola amtu ya bungama lo.
Ofungobe alola kyalo kame
Ndakufa wewe. Baba. Lulaine bundahine umyaine yao.
Ibada na masaala tekyo basawa mtu akyobwelwa
Tashebwe kadi.
Ama mkurugenzi.
wamakwetu obwelwa obwale
Okay, tuongee kidogo. Siku ya tarehe 26 utakuwa wapi?
Siku ya tarehe 6.
26.
Siku ya tarehe 6. Mbona Kiswahili ni kigumu?
Tarehe 26.
Hiyo yenyewe ulisema tarehe 26 mimi nitakuwa hapa kwenye sekta ya 5, Methodiste hii.
Sekta ya 5. Usha.
Hii sekta ya 5 ya kanisa ya Methodiste, Uamsho kwaya. Si unaona hapa bose. Kwanza huu mlongo wa ule baba mwenyewe anasimama pale ni ile mandezu vyenyewe vinaota kusura yake mpaka hapa bose bebako hapa. Mimi njoo msimamizi wa hapo. Na lolo lusuku lolo ilo mona batu bia ilo mona
Mianya.
mona hata kibembe ni sigumu. Ilo mona batu mianya ya mwene ombe lumbakalwa. Si unaona hii makala hii ya Biblia.
Toshebwe kadi.
Batu nitataka nibaoneshe kwamba na sisi pia sisi ni watu wa Mungu. Na tutaki baba unajua kama nitajitupa kwa ule baba.
Toshebwe kadi. Jitupe.
Jijaribu zi.
Nitupa ule wewe unamwona kama unaweza niweza sana.
Omo olya sadaka Yosu.
bilombochi tabicho babya malwana mosongola banaye batata nitomaine bili ne nkina
Tashebwe kadi.
Soyo kebeleta ushulwa kwa zulo mpaka lwana mimi baba mimi
mama iba mno.
Na amna.
sipenda kibitu ya longo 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 longo.
Okay, tulia, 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 tulia niongee kidogo na wanakwaya. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Yeah.
Okay, sema nao wanakuitaga nani?
Naitwa Ana.
Unaishi wapi?
Ara ya kwanza.
Kabano.
Okay, naamini wewe ni mwimbaji pia. Unaimba sauti ya ngapi?
Ya kwanza.
Okay, naamini siku ya tarehe 26 kwenye uzinduzi utakuwepo.
Nitakuwepo.
Ni nyumba ujaribu kidogo uwezo wako ili watu wakuone.
Yesu wanipenda tena anijali, upendo wake wanizunguka, nitaimba Kwa sauti kubwa sana nilitangaze jina lake.
Da, asante sana, asante sana. Mimi mwenyewe nimekubali. Sio na kipaji.
Zakiri hao.
Asante.
Umeanza kuimba toka mwaka gani?
Zakiri hao watu auya.
Yaani nilianza kuimba bado ningali mdogo sana.
Oya ekyo roho ile hao. Oya ekyo roho ile hao.
Yaani kukumbuka ndo siwezi.
Labda ndoto yako kubwa kwenye uimbaji ni kuwa mtu gani?
Ndoto yangu kubwa kwenye uimbaji, nataka niwe mwimbaji kabisa mkubwa.
Ufahamike kimataifa kama kina Mata Baraka, kina Rose Muhando.
Ndio.
Okay, bana nikutakie kila la heri.
Haya.
Na Mungu akusaidie sana.
Amina.
Okay. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Yeah.
Sema nao wanakutaka nani?
H Ismail.
Unaishi wapi?
H ya tatu.
H ya tatu eh? Unaimba sauti ya ngapi?
Ya kwanza.
Uko sawa?
Poa.
Wanakutaka nani?
Mimi naitwa J.
Naomba pita mbele kidogo hapo wakuone.
Mikimba nchungu.
Unaitwa nani?
J.
Unaimba sauti ya ngapi?
Ya tatu.
Unaweza ukajaribu kidogo watu wakakusikiliza.
Ndio.
Jaribu basi.
Yesu anipenda tena nijali, upendo wake wanizunguka, nitaimba kwa sauti kubwa sana, nilitangaze jina lake. Nimeshia tu hapo.
Hiyo nyimbo haijaruhusiwa kutoka.
Labda tujaribu kwa sasa. Sister, mambo vipi? Naomba pita hapa kidogo, pita hapa kidogo. Mambo vipi?
Safi.
Uko sawa?
Ya.
Wanakutaka nani?
Fifi.
Umependeza da Fifi.
Asante.
Unaishi wapi?
Arawani.
Karawani, kijiji cha wajanja sana.
Ya.
Unaimba sauti ya ngapi?
Ya kwanza.
Ah, mbona sauti za kwanza ni nyingi sana? Au ndo unapendeleaga sana?
Ya inafuatana.
Basi jaribu kidogo tukusikilize.
Yesu anipenda tena nijali, upendo wake wanizunguka, nitaimba kwa sauti kubwa sana, nilitangaze jina lake.
Ishia hapo, ishia hapo.
Aisee, asante sana. Bana, kama unavyoona hizi hapa ni Yes, kama unavyoona bana, hizi hapo ni test tu, tuna test mitambo tuone tarehe 26 mtoto kama atatumwa dukani au utambana nyumbani. Kama unavyoona sauti ni kalikali kwa wanaume wamegonga ya tatu.
Bado sisi.
Bado wa Mazu, bado wa Mazu, bado Echiba, bado Gatuso.
Na sisi wose tunaimba.
Yes, utasikiliza vipaji vya kutosha. Labda tuame kidogo kwa sister hapa uone uwezo wake ukoje, afu utanidondoshia kwenye comment nijue amefelia wapi au mambo yakoje.
Unamona iningera kondikare nalwa iba pastere nalwa jauko. Wewe. Sasa ina maana wewe ni wa 2000.
Mambo vipi dada?
Poa.
Mbona umepoa sana?
Wewe ni wa 2000.
Shida nini?
Kawaida tu. Njaa.
Njaa. Pole sana. Lakini usijali, hivi karibuni unakwenda kugonga msusi nyumbani, au sio?
Asante. Eh.
Wanakutaka nani?
Epeneto.
Nani?
Epeneto.
Epeneto.
Eh.
Jina nzuri sana.
Asante.
Okay bana, unaimba sauti ya ngapi?
Ya kwanza, ila na mazoea kuimba sauti ya kwanza, lakini kwenye mazoezi watu nabadilisha, lakini ya kwanza ndo sauti yangu.
Lakini ambao unapendelea sana ni ya kwanza.
Eh.
Hivi kuna ngoma ya msanii yeyote ambaye yuko huko nje ambao unaweza kujaribu kutuimbia?
Kwenye usanii mimi ya mambo siwezi.
Hapana, nikisema msanii namaanisha hata wa gospel wote ni wasanii.
Yole mbele mbele ubungu.
Ni monlo chata ila chila
Ngobe anywa
Hebu ngoja nijaribu kidogo.
Yes, jaribu, hebu jaribu kwanza.
tongolele on.
Wakusema waseme, wakunizia kiwazi yaki. Wakusema waseme, wakunizia kiwazi yaki. Lakini mimi huwa sijui vizuri.
Achija.
Hiyo ngoma naona hujaikariri. Okay, jaribu ile nyingine ambayo unaikariri wewe.
Tapikirwa kidari, tapikirwa kidari.
Ile
Akupigiwa tiraki kidari.
okay, njoo basi mtumishi njoo.
Baba, njoo. Mbona ubenkaba lungo ule kidari ubungu.
Okay. Gonga ile ngoma ambayo unaielewa, ambayo unaifahamu wewe kama wewe tu, yeyote ambayo unafahamu.
Usilunguze hapo.
Nani atashindana naye Bwana wangu? Mwanaume nani asimame akisema? Sauli alikuwa mpinzani wa imani la Kristo, aliyeogopeka na kukimbiwa na waumini wote, lakini alikutana na Yesu.
Da, unaweza sana.
Unajua sana. Okay, hivi ndoto yako sana kwenye uimbaji ni kuwa mtu gani?
Ndoto yangu naweza nikapenda niwe kama wakina Christina Shusho, wakina Rose
Usikue kama Rosa Mwando, usikue kama Rosa Mwando.
Le ibwa cha mwana bwana.
Hapana ubeti Rosa Mwando, achikile mabo.
Le ibwa cha mwana.
Okay, kuwa kama akina Christina Shusho, akina Masa, au sio?
wakina Martha Mwaipaja.
Lakini niseme tu ili ufikie hapo inaomba malengo na kujituma sana.
Okay.
Okay, labda tofauti na kwa unajishughulisha na kazi gani?
Mimi huwa nashinda sana sokoni nauza mchele.
Ah, hongera sana. Kwenye upambanaji pia upo.
Asante.
Ndio.
I say God bless. God bless. Oya bana, tunakwenda kutesti mitambo kwa Mama Zuu tujue je, Mama Zuu anaweza
Mbona usile omosena
Ane ano
au vipi?
uli mosena na mbona hapo ningetu
katikati. Okembo bonge.
Mama Zuu,
uli elushuba.
Abe.
naomba ujaribu basi kitu ambacho waoneshe kitu ambacho utakifanya tarehe 26 mwezi wa 4.
Kondi ya mwandolo tu.
Hivi unamwona mbona ananiingilia sana huyu?
Tarehe yako iko wewe najua utaimba
Tarehe 26. Mbona leo unajiondobeta sana?
Namona tena afya kole.
Wewe ni mtulivu sana.
utaimba na najua utatuimbia sensema tu hapa wewe. Naomba ujaribu kidogo.
Nilikuwa nimerefuka akoko. Haya.
Umevua. Okay.
Sawa. Niimbe ile tu mwimbo ile tuliimba leo Jumapili. Hai, kasikia aibu.
Ah, imba tu Mama Zuu.
Ole mapost.
Bako ananiangalia kule chini.
Sasa
Ninapomba. Bado, bado, bado. Ile mwimbo banaendaga haya hapa. Ah. Mwanangu hapo hapo. Mwanangu lambubu hata umwimbo mtu wa msanii wa Sulia nao.
taikiriri batata ula nya mtu
Niende na mwimbo gani?
Imba tata akawa.
nkanisa.
Sawa.
Sasa mbona osomona manga ano Una maana
Shetani nusokemba twende. Twende.
Okay.
kisoko kigozo
Twende.
Mm.
Omokekaini o gitari, omokekaini, omokekaini. Shetani ana mapigo yake. King, king. Hapatoki mtu. Mwambie shetani na mapigo yake. Leo pua akatoki mtu. Yao ya. King hapatoki mtu. Hey. Amina. Amina.
Wow.
Oh, amina.
Mama Zuu.
Hallelujah.
Ah, Mama Zuu unaona siku ya tarehe 26 kweli kitaumana. Ase, mimi natoa nafasi kwa watu wawili hapa wajaribu kuonesha uwezo wao. Nitamwalika Gatuso pamoja na Mr. Samaki wa perform kidogo hapa. Najua kuna ngoma yao pendwa ambao wanapendaga kuiperform sana. Tujaribu kuwasikiliza jamani. Tumesikiliza vya kutosha sana na pia tutenge muda kwa sababu ya kuwasikiliza hawa watu wawili hao.
na chicho dira shike ngali muya unchiriko.
Yesu wangu mie unikombanyako vita, sina na nguvu, e Bwana unishike mikono.
Niongongo. Lolo lwembo lolo mukemba lolo lwa kalambahi.
Omoyaopa. Sina na nguvu, sina na nguvu, e Bwana unishike mkono.
Sina na nguvu. Haleluya.
Nishike mkono, nishike mkono, nishike
Sina na nguvu,
Msema
mkono.
sina na nguvu.
warunde sese kisen.
Mchunga ameube
Omukemba ebibobe. Ito bashe motako magoro mono.
Haya bana, unaambiwa kwamba sometimes tunakupatia burudani kwa sababu usikae umeboeka. Oya, muda tu ulikuwa nami wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbafu Moya. Waoni wa Korea wananitaga John Uni, wajanja wa China wananitaga Zenshe kutoka Zen Family. Kama unavyoona vituko ni vya kutosha sana hapa, na ni kuahidi tu siku ya tarehe 26 mambo atakuwa ya kutosha na mengi ya kufurahisha kama naye na atakuwa zaidi ya hapa. Ni kuahidi tu siku ya tarehe 26 tuone, kwa sababu ya kupata kadi ya mwaliko. Kiingilio ni utaambiwa kwenye status, utakutana na bei ya kiingilio, afu siku kugawa kadi utawaona jamaa hapa watakupatia kadi kwa sababu ya kuwahi nafasi. Kadi zipo za kutosha, naomba niwaoneshe.
Tutaweka na namba zetu. Kadi chile.
Mzigo uko hapa, mzigo upo.
Kondi, makofi kwa kondi batante.
Ukihitaji kadi
kama asa
ya kadi tutazigawa kwa watu wetu hapa.
Tutatoa moja tu, moja.
Ukihitaji kadi unaweza ukamwona Mama Zuu, ukamwona Echiba, ukamwona na Gatuso,
Onyesha kule. Onyesha.
tadigi
utapata kadi kwa mapema sana.
Kadi hii
Pia unaweza kaniona mimi, utamwona Kondisadi, utamwona Emu, utapata kadi mapema pia. Na waimbaji wetu hapa tutawapatia kadi kwa sababu ya kukurahisishia kufanya kempu kuwa kijiji pamoja na Sadi TV.
Hii
Nikusihi kama ndo round ya kwanza kutufuatilia, subscribe, share, kila comment, utakuwa
unaona hii barua?
sio barua, ni kadi ya be.
umetisha sana.
wamona.
Hebu waambie kitu kimoja.
Hii ni kadi kwa ajili ya mwezi wa 4 Tarehe 26 za watu wose ambao wanataka kuja kushiriki pamoja nasi wose kwenye hii sekta yetu ya tano. Kwa hiyo kwamba hii ipo kwa ajili yao. Uwe sifofa singomba singosava sifonzomaza
Singofaza singomaza.
Kanisa
singomaza singomaza, hii ni aliko.
Okay, waambie kitu.
Ya nitake kuja kuwajuzi kama siku ya tarehe 72
Wajuze, wajuze, wajuze. Mbona ume
Tarehe 26.
tarehe 76
Sa shiri ande kata
mbona mchungaji juu ya ebi byo bibo obile omaka byale yamanga epindi yafunje ebake nona lohona
ole ma promote.
abwana shi Ojima Brand. Jamani sombe. Abwana shi Ojima Brand.
ojina rambi
Kadi hizi hapa. Kadi hizi hapa zinatoka tu kwa bei rahisi sana. Najua watu wengi mnaharibu muda wenu.
na mapoze mali mangama
Necho wigi bwankubwa ngibi chikyo tumuna ba achana yokya bino na bawa pole. Bwankubwa ni Mungu yuke mo abu bu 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 bu.
Ananipenda,
Ananipenda, ananijali usiku na mchana, halali kwa ajili yangu.
usiku na mchana, ananipenda Baba
Ananipenda, ananijali
usiku na mchana.
Mwebelela kamera.
usiku na mchana, halali kwa ajili yangu.
Nitasimama kusema neno moja kwako, kulingana
nitasi
Mbona uliko trota?
na wema wako kwangu Bwana. Sitanyamaza, nashindwa kujizuia, umenishangaza Bwana, wewe umenifanya jinsi nilivyo, kwa nguvu zangu ni kwa neema yako.
abana niwamone abibyo itangisho
Wewe umenipa vyote nilivyo navyo, kwa
amena.
Haleluya.
uwezo wangu ni wewe Bwana. Asante Bwana, asante Bwana wangu.
Mwana hali mkimbi kabisa
Sauti hii nani hii?
Nimekubali, nimekubali,
chabi
Imurekelela kingiriho.
nimekubali.
Mbona ule mupangira hii?
Asa
Mimi ndiye mwana wa Bwana, nitalitangaza jina.
Mbona ule mukiki?
Oh, mimi ndiye
yole mube abakosani kwetu amwibakata
Mimi ndiye mwana wake Bwana,
Bwana Yesu.
Yeah.
nitalitangaza jina, mataifa wajue.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu. Oh, mimi ndiye
Mimi ndiye.
Mimi ndiye mwana wake Bwana,
Bwana Yesu.
Haleluya.
nitalitangaza jina, mataifa wajue.
Haleluya. Haleluya. Ah.
mimi ndi sitanyamaza.
Mama nikisema
Ah.
Ukisema
nitambua, mimi ni waki, mimi ni
Hey.
wewe ni mimi.
mimi ni waki wewe ni waki.
Jamani, nyimbo yetu hizo ambazo zitakuwa kwenye album ya Uamusho.
Hivi nyimbo yetu wewe ushaimba wewe na washike.
Yeah. Uamusho. Hapo
Oh, mimi ndiye
Mimi ndiye mwana wake Bwana,
Bwana Yesu.